Kacha. Apenjo baro chini kacha. Msalimie Elda, Elda. Ejo Jadem Wunyakach.
Kisumu hoye! Jodhurwa umor, jodhurwa untie, jodhurwa Bwana asifiwe. Hebu mnisalimie hewani watu wa Kisumu nione. Ala, Waswahili wanasema hayawi hayawi. Ni leo si leo bwana, ni leo si leo. Basi mimi leo nimefika hapa Kisumu. Kisumu mnasema? Ati Kisumu mnasemaje? Ati Kisumu mnasemaje? Ati Kisumu mnasemaje? ODM. ODM. Mko tayari? Na sisi UDA tuko tayari. Na tutafanya kazi na ODM tutengeneze serikali ya kwenda mbele. Mnasema mtatuunga mkono? Mnanipatia ruhusa niongee na Oburu Oginga, niongee na ODM? Mnanipatia ruhusa? Hebu nione wala wanasema mnanipatia ruhusa tuunde serikali.
Kwa hivyo harambee! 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 Tuko pamoja, tunasonga mbele. Bas, sasa mi naona wale jamaa ati wanataka kupanga seminar, ati wamepanga workshop, ati wamepanga retreat, ati waende waongee, sijui wataenda kuongea candidate, sijui wataenda kuongea nini. Mimi nawaambia wale jamaa, tafuteni sera, tafuteni maono, tafuteni agenda. Hawa wananchi wanataka kujua agenda yao ni kitu gani. Wasitusubaishe hapa na kutubeba ufala. Ati kazi yao kubwa watakuja hapa Kisumu, si mnajua? Watakuja hapa Kisumu na maneno yao watasema one term Kasongo must go. Sasa mimi nataka nikuulize wewe mtu ya Kisumu, hiyo ni sera? Hiyo ni sera? Hiyo ni mpango? Hiyo ni maono? Wale jamaa, mimi najua nyinyi watu wa Kisumu mko na akili, si ndio? Wale jamaa hawana sera, hawana mpango, hawana agenda, hawana maono, si ndio? Mimi nataka niwaulize, si mnawajua wale jamaa? Sera hawana, mpango hawana, sera hawana, mpango hawana, agenda hawana, maono hawana, hata akili. Sasa ile watu ni watu bure. Kwa hivyo Kisumu mnasema? Ati Kisumu mnasemaje? Ati Kisumu mnasemaje? Ati Kisumu mnasemaje? Mimi nataka niwahakikishie vijana wa hapa, vile tulikubaliana na baba, wale vijana wote walipata matatizo, wale walipoteza maisha yao, wale walipata majeraha, serikali ya Kenya, hii serikali mimi naongoza, tutawalipa fidia. Nyinyi mkae chonjo, hata kama wale walienda kotini, mimi nitahakikisha ya kwamba kila mmoja wenu aliyepoteza maisha yake ama aliyejeruhiwa akipigania mambo ya demokrasia ya taifa letu la Kenya, mambo ya human rights ya taifa letu la Kenya, sisi tutawalipa fidia kwa sababu nyinyi ni mashujaa wa mambo ya demokrasia ya taifa letu la Kenya. Vile vile muliniuliza ya kwamba hapa Kisumu munataka stadium mpya. Kuna ile ilijengwa kule lakini iko chini, si ndio? Ile ya pale iko chini. Wacha tuseme ukweli. Sasa tunajenga stadium mpya hapa Moi Stadium hapa town. Hiyo stadium nimeweka milioni 950 na tayari yuko contractor pale anajenga. Jamhuri ya mwaka huu, Jamhuri ya mwaka huu hapa Kisumu mutafanyia new stadium hapa Moi Stadium, na itakuwa stadium ya kiwango ya kisasa. Wale ambao wanajaribu kushindana na sisi wanatuletea ukabila, wanaongea mambo ya shares, ati watasimamisha sijui nini. Wale jamaa mimi nawaeleza hapa Kisumu na Kenya mzima, kila kiongozi anachaguliwa na ile kazi amefanya. Hakuna mtu anachaguliwa kwa sarakasi. Hakuna mtu anachaguliwa kwa ukabila. Hakuna mtu anachaguliwa kwa maneno. Kila kiongozi akuje mbele yenu aseme ile kazi amefanya, nyinyi mpige msasa, mchague kiongozi ambaye ako na agenda, ako na program, ako na sera, ako na maono, ako na maendeleo. Kisumu hoye! Kisumu hoye! Munasema tuendelee? Munasema tuendelee? Mimi nataka, niko na swali kwenu watu wa Kisumu. Niko na swali. Niulize. Niulize.
Mimi nauliza nyinyi watu wa Kisumu, huku kwenu Kisumu, mtu anachaguliwa saa ile mnatafuta kiongozi. Kiongozi anachaguliwa kwa sura ama kwa kazi? Kiongozi anachaguliwa kwa ukabila ama kwa kazi? Kiongozi anachaguliwa kwa vitimbi ama kwa kazi? Si kila kiongozi anachaguliwa kwa kazi? Si mimi nitakuja na reli, nikuje na barabara, na affordable housing, na universal health coverage. Si nyinyi mtaamua? Wale jamaa wa ukabila na chuki na mambo yengine siwatazama? Ama mnasemaje, my friends? Kisumu hoye! Kisumu hoye! Sawa sawa. Na nitakuwa hapa Jumatatu, mambo ya nyota. Vijana muko? Vijana muko? Vijana wa Kisumu muko? Jumatatu mimi niko na date na nyinyi. Nyinyi mnanielewa? Jumatatu mimi nakuja na pesa shilingi milioni 450 ya vijana. Nyinyi vijana mjipange bwana. Mnanielewa? Kwa hivyo tutakutana hapa kwa sababu tunataka tupatie nyinyi vijana pesa, muinue biashara yenu, muzalishe uchumi, tufukuze umaskini, Kisumu na Kenya isonge mbele.
Vijana oye! Kondele oye! Rais wa Jamhuri ya Kenya, sisi kama ODM wiki uliopita chini ya mwenyekiti wa Dr. Oburu Odinga tulipitisha ya kwamba sisi kama ODM tunaenda safari ya Canaan tukipitia Singapore, na tulikuja hapa Kondele tukathibitisha siku ya Jumamosi. Vijana oye! Kondele wangapi wamekaribisha President Yomere kwa mkono?